Bwana asifiwe. Tuache kumchanganya Mungu na desturi zetu na tabia zetu. Mnanielewa? Ukikipenda kitu chako mwenyewe sema nimekipenda mimi, waambie watu nimekipenda mimi, usiseme Mungu. Au waliotengeneza rozari kama walipenda wao kuvaa waseme tumevipenda sisi, wasiseme ukichukua hii ukafanya hivi kinatokea hichi. Kwa kuwa ukimhubiri Mungu kwamba anakulinda kupitia rozari, huyo Mungu naye mhubiri angetuandikia huku, na Yesu asingeenda kufa msalabani. Na wala Yesu hakutuambia kwamba kwa kuwa nimeangikwa msalabani mkatengeneze ili msalaba likubwa mliweke kanisani. Hakuongea maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisemi wanaoweka msalaba kanisani wanakosea, ila msalaba uwe ishara unaotambulisha kwamba hili ni kanisa, kwa kuwa kutofautisha kanisa na msikiti au nyumba na kanisa ni ishara ya msalaba. Maana tunaweka kujulisha kwamba hili ni kanisa na hapa tutaweka itambulishe kwamba hili ni nini? Ni kanisa, lakini lile bao tunaloliweka hapo halina msaada wote kwako. Tuchonge msalaba wa chuma, uwe wa mbao, uwe wa dhahabu, lile ni msalaba, halifanyi kitu chochote kwako. Amina, eh? Tunaliweka ni ishara ya kujulisha hili ni kanisa. Kwanza inawezekana hata nisiye nikaweka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na naweza nisiliweke kweli, eh? Ah, mimi naweza nisiliweke bwana. Bwana Yesu. Sasa limebeba imani za wengi, mtu anainamia limti. Kwani hamuwaoni watu wanabusu? Kuna klipu moja nitawaonyesha. Watu wameinamia lisanamu, limewekwa ishara msalaba, wanainamia na wanalibusu hapo. Sasa shida sio hao wanaobusu, shida ni kiongozi. Eh? Yaani unaheshimu nini? Eh? Ndio wanamwabudu. Hivi nikuulize swali, kama una akili timamu, kama kweli una akili timamu utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu amebandika nani hapa? Amevitengeneza nani? Ah, nimetengeneza mwenyewe, nimebandika mwenyewe, si ndio? Sasa unaonaje mimi niliyevitengeneza mpaka nikavibandika pale halafu niviabudu? Kati ya kile kilichotengenezwa na mimi na mimi niliyekitengeneza, nani amwabudu mwingine? Yaani hilo sanamu unachonga mwenyewe, unaliweka hapo, maanake wewe ndio umeliumba, halafu wewe ndio unaliabudu ulioliumba. Una akili kwenye kichwa? Yaani picha ya nabii, chukua picha ya nabii hii kabandike nyumbani kwako, mjiulize, yaani picha naibeba mimi mpaka naenda kuibandika, alafu kesho nabii nisaidie. Na usimuona hii picha, nakaribia kuitoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii picha nimeiweka hapa ili mnaoingia TikTok na YouTube mnapoandika jina ikitokea picha hii mjue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakaribia kuingoa hapo, itoke hapo. Kuna wengine wajinga wanajua tumeweka fashion hapo, mchungaji aonekane kavaa suti. Ah, sasa wewe una akili lakini kuna mwingine anasema sasa mimi sijaweka hilo onyesho, kwani mkija hapa si mnatuona ni mama pasa na mama pasa, si ndio? Mama mchungaji, ng'oa kwanza hiyo picha hapo hapo hapo, fanya kwa vitendo, toa, simama hapo juu, toa nyewe watoto picha hapo, toa hiyo picha, muda wake umeshaisha, toa, itolewe hapo hapo. Fadhali Mungu ameruhusu mapema niliongelee, ng'oa tu hiyo picha, kazi yake imeisha. Wageni tutaendelea kuwaelekeza.